Very much. Mukothima power. Power. Mukothima power. Power. Bunge la Mwananchi power. Power. Hii ni Tharaka chapter. Tumekuja siku ya pili na tunasema hivi. Hii kiti ya Deputy President 2027 tumesema na watu wasikie wakiwa Kenya. Tumesema Kithure Kindiki ndiye naibu wa rais na hatutaki kuingiliwa na mambo mengi na hatutaki watu wengine watuingilie. Tumetangaza ya kwamba 2027 kiti ya naibu ya rais ni ya Kithure Kindiki. Watu wa Luhya tumewasikia, mmetumana, mmetangaza kila mahali, mnataka kugawa mkuwa na ODM. ODM ni ndugu zenu. Luhya people tumewapatia Wetangula, tumewapatia huyu ma DVD. Ridhikeni wazito, eh? Ridhikeni. Sasa kama tumepata kiti ya naibu rais, ridhikeni, twende polepole, watu wa Luhya, twende polepole, msapoti UDA ama watu wa ma DVD, supportini watu wenu ili na wao wainuke, ili tuseme hata kama 2032 Kindiki atakuwa president, tuseme hata kwa Luhya wakubaliwa hapo, at least tuingiane ili tuweze kuunda chama mzuri ya kutengeneza Kenya. Lakini hii maneno hii siasa chafu ati mnataka kugawa kiti ya naibu rais, ridhikeni na mkuwe cool, mngoje 2032 kama Kindiki atawachagua mkuu wa naibu wa rais, muendelee hivyo. Lakini sasa hivi tunatangaza ya kwamba naibu rais ni Kithure Kindiki. 2027 tunasemaje? Kithure Kindiki ni naibu rais, si ndio? Ama watu mnasemaje? Two term? Two term. Tukiwa Mukothima tumesema two term, Kithure Kindiki four term. Ama ni aje? Yes, tumesema William Ruto two term, Kithure Kindiki four term. Aendelee hivyo na tumesema na hatutaki kulegalega. Sisi si watu wa kubanduka banduka. Hapana, tumetangaza hivyo. Alafu wewe Mwenda Saba, na ningependa kuuliza swali hili kwa Kenya nzima. Kwa sababu tumeona watu wa ODM wanataka kiti ya naibu. Watu wa Luhya wanataka kiti ya naibu. Ndio maana hata Mithika Linturi siku ingine amesema mpaka Watharaka si wa Meru, kwa sababu akona ubaguzi ya kwamba Tharaka wamepata kiti. Hebu niulize kitu moja. Kwani hii kiti ya naibu rais ni kiti ni eti wanataka ama ni ule ubaguzi ya kwamba sisi ni kabila ndogo? Tumetangaza siku ya sasa, tumesema naibu rais ni Kithure Kindiki 2027. Hatutaki kubagua mtu, hatutaki kufungia mtu. 2027 Kithure Kindiki ndiye naibu rais. Mkubali ndugu zetu, tuendanishe pamoja. Mkatae mwende njia kombo, muachilie serikali ikiwa na wenyewe. 2027 ni ya UDA. Peke yao ndio walichagua, walitafuta kura zao na wakapewa na wananchi. Sasa waridhike, 2027 ni two term, tumalizie siasa zetu za two term.
Twina mbunge ya mwananchi twina.
Mwenda Saba. Ndugu yangu Mwenda Saba, nimekusikia sana ndugu yangu, umesema unaendelea ukitangaza huko ukienea huko, mdomo ni chafu. Ndugu yangu, tumekufanyia nini watu wa Tharaka? Tumefanya nini Mwenda Saba? Eh? Kila mahali unaenda ukitangaza Tharaka tumefanywa. Kila mahali unaenda Tharaka. Kama sasa hivi unasema ya kwamba Mukothima, kambi ya Mukothima wewe ndio umepost ndio ikajengwa. Hebu nikuulize ndugu yangu, ile kambi ilikuwa imejengwa last time, ni wewe ulikuwa umepost ndio ijengwe? Ama tuseme ya kwamba sababu tumeanza kujengewa lami, wewe ndio ulikuwa unaposti mambo zako eti ndio tujengewa lami? Ndugu yangu, ridhika pole pole, twende pamoja. Lakini acha nikwambie kitu moja ndugu yangu bwana Mwenda Saba, akwira nyana Kimeru murume ka utikaya gutonga ego na nkaro nontu thaino ende ugatonga ego na nkaro mama nge na magakuruirira muruaya ithi mpora mpore pole aria na Kithure Kindiki bugwatanire nthaka yakwa nontu ona muntu uyu agutetheria kana gukunengera advice ati urume mutongoria waku kwa Kithure Kindiki muruaya utiumba ndo eno timiomba nontu Atharaka bonthe turungamite na Kithure Kindiki na turiuga Kithure Kindiki nwe kuga koguo munenkere respect iria batirie ta munene waku.
Meru yonthe ibute kuga.
Kaburi wa tantu betu buriuga tantu betu turuga Mwenda Saba ipa Kithure Kindiki respect iria batiri nontu noe munene wa rais, noe munini wa rais na thaino noe tukumenya thaino Mwenda Saba utie gintu gutwira turi antu ba Mukothima turiuga utie gintu gutwira.
Ibuto kuwa Meru yonthe. Ibuto kuwa Meru yonthe.
Ama mnasemaje ndugu yangu?
Hapo ni kweli.
Kwa hivyo respect two term ili ikuongoze mpaka 2027 na uridhike ikuongoze. Asanteni.
Apumzike.
Mukothima power.
Power.
Mukothima power.
Power.
Bunge la Mwananchi power.
Power.
Okay. Kwa majina naitwa Peterson Gitonga, Karega from Mukothima, na pia sisi tuko hapa Mukothima ya kwamba tuna support broad based government kwa sababu tumeona nchi imetulia tangu President Ruto achukue Kindiki, na ile tunahitaji ni utulivu wa nchi sana sana wakati huu tunaenda kwa kura, kwa sababu nchi inajengwa na utulivu na demokrasia ni kitu muhimu sana. Kama sisi watu wa baba tumekuwa na demokrasia tangu baba aanze hii chama, na sioni vibaya kwa chama yetu hata ya ODM kuachwa na baba katika broad based. Lakini pia hatuwezi sema ni makosa vile Sifuna pia anaongea ni mwanachama, na democracy within the party ni mzuri, lakini pia tunaona uzuri ile serikali inafanya, na tunaona yenyewe tukiendelea hivyo nchi yetu itakuwa mzuri. Kwa hivyo hata kama ODM wanasema wanataka hiyo deputy, maybe wakati wao utafika, na mazungumzo ni vizuri, tutaketi tuongee na tuone uzuri, kwa sababu Tharaka for now tumesikia hata sisi tuko ndani ya serikali na tumeanza kujivunia hiyo uongozi wa Profesa Kindiki, kwa sababu barabara tunaona zinakuja, na pia sisi tulikuwa tunaona kama tumetengwa sana since independence, lakini kwa saa hii hata sisi tunasikia utamu wa serikali. Lakini kitu ile ingine ningeomba wananchi tuwe na utulivu na tukubalie wale wote wanakuja kuomba kura ama kuuza sera zao, kwa sababu pia sisi tutahitajika kuenda hizo sehemu zingine, na Kindiki anaenda kila mahali. Kwa hivyo tukubalie pia hao wengine wakikuja waje waombe kura vizuri ama wauze sera zao, lakini hatutaki ugomvi ama matusi kwa siasa. Tunataka tukuze hiyo demokrasia ya kuwa na respect kwa viongozi hao wengine. Hivyo tu ndivyo naweza sema, na Mungu atatubariki, na ikifika hiyo wakati hii nyumba yetu tunaisafisha kidogo kidogo, na tutaongea tusikizane, tuende njia moja. Hiyo ndio maombi yangu.
Kama wewe ni mfuasi wa baba, tumeona chama cha ODM zimeanzia kugawanyika sana.
Yeah. Yeah.
Wale walikuwa wamechukuliwa na baba wengi wamesema hatasimama na ODM. Tunaona ni kama ni usaliti, wanasaliti chama sababu walikuwa wanafuata Raila agenda, ama kivipi? Ningeweza sema aje?
Mimi ningesema naona tutulie kidogo kwanza, tuache hiyo njoto njoto tuko nayo, kwa sababu baba alituacha kwa broad base, na tunapaswa kuongea mzuri mpaka tuende kwa hii inaitwa CNDC, NCDC ya kuchaguana, kwa sababu wakati tuliona baba alienda, mzee tuliona ashikilie kwanza, na tunaona natupeleka vizuri, lakini hata hivyo hatuwezi puuza hao mlengo mwingine, kwa sababu pia ni wanachama. Lakini tunaomba mambo itaenda mzuri before tuende kwa kura.
Sawa.
Nianze. Asante sana. Bunge la Wananchi, hamjambo? Jambo tena. Jambo. Sisi sote tunasema tu asante sana.
Tuta.
Kwa majina naitwa Profesa Omari, mkaaji wa hapa Mukothima, ambaye ni mtu ambaye anajua mambo ya nchi ya Kenya ambaye tumeanza kushikilia. Tunasema na asante sana. Yangu ya kwanza nataka kusema watu wa Kisii ni ndugu zetu, kwa sababu sisi wa Kenya tuko kabila 42 na sio tunapenda, sababu sisi ni kama ni watoto wa mama moja. Na wakati wa Kisii wanapewa viti ya ministers kile kitu, sisi huwa hawezi kusema tunafinyiliwa sababu wale ni wenzetu. Lakini sasa watu wa Kisii nawaambia hivi, wachaneni na kiti ya naibu wa rais kwa sababu imekuja baraka. Wachaneni nao kabisa. Kama mnataka nyinyi chukueni kiti ya rais, si naibu wa rais, ndio msagule mnataka. Wachaneni na mambo ya kiti ya naibu wa rais. Haya, tukitoka hapo mambo ya Mwenda Saba. Ndugu yangu Mwenda Saba. Mwenda Saba, wewe ni mtu ambaye uko pale wa kabila zote za Kenya, ambaye unachijua kile kiletwa kitu ambacho kiko na ukweli.